Peleka huko. Wewe unataka sheria, unataka nini?
Sheria baba.
Nitakufunga, nitakufunga.
Haya haya.
Sasa nataka nikusaidie mzee wangu, sawa?
Sawa.
Nashukuru kwa taarifa zako. Sawa? Umetimiza jukumu zuri. Sasa nikuombe unisubiri hapo nje, ila nikukute huko nje. Nataka niongee na wewe mama ili tujue tunajenga miundombinu gani kwa ajili wewe aendelee shule na mwanao ili aweze kuendelea na mambo mengine. Pole kwa usumbufu baba.
Nawatafuta wewe na mwanao, watanikuta mtaani.
Sio, hapana, usiongelee maneno ya nani, si mwanao nani mzazi mwenzio.
Watanikuta mtaani hao.
Haya, sawa, hamna shida. Sababu mwanao ukifanya masiala atauzia jela. Sawa? Mimi nataka nikulinde wewe. Siwezi kukufelisha.
Mi kwa hilo babangu, wala usijali.
Ila ndio ujulie sasa.
Ndio, wala usijali.
Mimi nakusikiliza. Haya.
Hakuna kitu mbinguni.
Basi hamna shida.
Naomba liishi hapa hapa babangu.
Ah, ndio nakuelekeza. Mimi nimetaka kukulinda wewe mambo yako, sawa?
Nakuomba babangu. Nakuomba babangu.
Basi hamna shida.
Liishi hapa hapa.
Haya.
Angalau hii hapa jamani.
Acha masiala bwana. Hiyo hela gani bwana?
Baba, na hiyo hiyo tu.
Ah, we, ongeza hela nitamfunga mwanao.
Ah, babangu.
We, ongeza hela.
Nakuomba jamani.
Ongeza hela nikwambia.
Jamani, lakini jamani, lakini vijana wa siku hizi hawa wanapenda hela.
Mbuga unaniletea bwana. Ongeza hela. Ongeza hela.
Jamani.
Ongeza hela.
Hii hapa
Asante sana. Haya. Sasa hapa hivi na wakishafika wale inabidi ujifanye nini usio.
ndio.
Hivi vitu vipeke silencer.
Mambo yote mlikuwa mnaongea nimeyasikia. Wewe unatoa rushwa kumpa huyu na huyu amepokea rushwa.
Kwa ushaweka wale ndani tayari. Ushaweka lock up.
Nishaweka ndani. Wewe chini ya ulinzi na wewe chini ya ulinzi, mikono juu.
Wewe mimi si ndio usalama wako tena.
Mikono juu nimekwambia. Piga magoti kwanza, mikono juu.
Mbona kuna kitu umeona?
Nimekwambia mikono juu.
Oh.
Nimeona yote hapa, mikono juu nyote.
Ah, wewe na uchukue hela yako. Chukua hela.
Hakuna hata kurudisha pesa wewe, mikono juu. Miaka 30. Twende. Hatuna muda wa kupoteza. Wewe unakula rushwa.